Hadi kufika tarehe 12 wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi lote watakuwa wapo kambini Misri kuanza na kuendelea na program ya pre-season. Kusema kweli, safari hii tunajipongeza sana sisi kama Simba. Ukifuatilia miaka miwili iliyopita mitatu, mara kadhaa tulikuwa tukienda pre-season tukiwa hatujakamilika. Huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho, huyu anakuja kesho kutwa, na mpaka saa nyingine pre-season inakamilika, wachezaji wengine bado hawajajiunga. Lakini safari hii kwa kuwa tunayo dhamira ya kufanya vizuri, tuna dhamira ya kufanya tofauti na kufanya makubwa, imetulazimu kufanya usajili kwa haraka, kila kitu kimefanyika kwa wakati na tunakwenda pre-season tukiwa tumekamilika full squad.
Umesema kwamba mmeshamaliza swala la usajili, mmekamilisha swala la usajili. Kwa hiyo tutegemee wale ambao hatujawaona leo ndo kwamba mmeshawapa mkono wa kwaheri, au wale ambao hatujawaona leo huenda wakaonekana wakiendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Taarifa rasmi ya wale wote ambao hamjawaona hapa hii leo itatoka. Hapa namzungumzia Pa Omar Jobe, namzungumzia Willy Somba Onana, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, wote hao mtawaona na taarifa zao, wote hao taarifa zao zitatoka baada ya kila kitu kukamilika. Kwa hiyo tuwe na subira. Au mmewaona hapa ndio wachezaji wa Simba Sports Club 2024 25.
Kwa lugha nyepesi, hao ambao hatujawaona hapa hawatakuwa na Simba msimu ujao.
Rama, mbona unawahi? Taarifa itatolewa, taarifa, kwa sababu mpaka sasa hao wote ni wachezaji wa Simba, kwa sababu bado wana mikataba na Simba. Aishma, hii hapa nitaila, shusha chini kidogo. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Ndo tupeni subira kidogo hapo, taratibu za ndani zikamilike. Baada hapo tutakuja kuwajulisha ni maamuzi gani yamefanyika kwa watu wote hawa ambao hamjawaona hapa hii leo.
Ahmed uliopita Zamalek wanapatikana kule na kwenda katika mji wa Ismailia. Ni vitu gani mmetarget kwa ajili ya kuweza kuondoka navyo ili viweze kuwasaidia katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025?
Hatuwafuati Zamalek, sisi tunakwenda kuweka kambi yetu kufanya maandalizi yetu. Na hii sio mara ya kwanza. Tarehe 10 mwalimu ataondoka, walimu na wasaidizi wake wote hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kusikia kauli ya kwanza ya mwalimu Fadlu Davids, na waalika hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tuje tuzungumze na mwalimu. Mwalimu mumuulize maswali yenu, awaambie mipango yake ni ipi ndani ya Simba Sports Club. Lakini amefurahi kujiunga na Simba na amefurahi vile vile kwa usajili ambao umefanyika. Watu kitu ambacho wafahamu ni kwamba Fadlu Davids tulimpata muda mrefu, lakini bado alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenye klabu yake ya Raja Casablanca. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kumtangaza mwalimu ambaye tayari mwalimu ambaye yupo kwenye majukumu yake. Tena majukumu yalikuwa yanaelekea mwishoni na vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tusingeweza kutoa taarifa ama kumtangaza mtu ambaye yupo katikati ya vita, lakini tukaendelea kufanya naye kazi akiwa huko huko, kwa maana ya kumshirikisha katika baadhi ya maeneo. Mwalimu, kuna mchezaji fulani, na uzuri mwalimu soka la Afrika na alifahamu vizuri, amecheza michuano soka la Afrika na alifahamu vizuri. Kwa hiyo mchezaji ambaye tulikuwa tukimtajia anasema yes, hiyo ni mashine, ileteni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakijiuliza Simba wanafanya usajili kwa matakwa ya nani, haya ndiyo majibu yao rasmi hii leo. Tulikuwa tunafanya kazi na mwalimu, lakini ilikuwa ni consultant kazi, kwamba mwalimu, tuna mtu fulani, tuna Okejepha yuko Nigeria, anamwangalia na yeye, huyu namfahamu, ni mashine kweli kweli, mchukueni. Kwa hiyo asilimia kubwa mwalimu ameshiriki na amefurahi kuona wale wote ambao tulimtajia kama chaguo letu la kwanza wote tumewapata, amewakuta. Jana amekuwa na kikao nao, amezungumza nao kwa sababu kikao kikubwa zaidi kitakwenda kufanyika Suez, kitakwenda kufanyika Ismailia, na baada hapo wataanza kufanya kazi.
Ahmed, tumeona wachezaji ambao wamesafiri hapa, tumemwona Lameck Lawi, hatujamuona katika kikosi hichi.
Status yake ikoje? Sababu tulisikia Costa wanasema ameripoti kambini kwao.
Lameck Lawi. Kwanza kabla ya kufika kwa Lameck Lawi nikutajie vitasa tuliokuwa nao sasa hivi. Tuna Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko, ndio anayeongoza jahazi hapo katikati. Lakini Shemalon Fondo amekutana na mtu mwingine anaitwa Karabu Shamoh, mashine moja kutoka Ivory Coast. Ukiachilia mbali hapo, tuna mtu mmoja wa kutisha, mtoto wa Kitanzania hapa hapa, anaitwa Abdulrazak Hamza, yuko hapa Tanzania, yuko Simba. Mmemwona? Sijui mmemwona? Yuko hapa. Alafu tuna Hussein Kazi. Kwa hiyo hao ndio mabeki wanne wakati ambao Simba Sports tuko nao. Sasa safari hii kuna Shamoh na Shemalon. Hizo mbili, Shamoh na Shemalon mbili. Kwa hiyo alafu tuna Abdulrazak Hamza, alafu tuna Hussein Kazi, mtoto wa nyumbani. Sasa kuhusiana na Lameck Ajili, tumempa mpunga na timu yake tumeipa mpunga, lakini yamekutokea ya kutokea, mambo yake yatakwenda kumalizwa ya Mkwala. Tuna Fred Michael na ambavyo livyo Fred Michael limesuka twende kidoni limependa la maana hilo eh?
Anaitwa Mwisraeli mtoa roho huyo.
Aruki Fred ni
Hey. Tuna Joshua anakimbia kuliko spidi ya mwanga. Yani, kwa hiyo mwaka huu kusema kweli mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani.
Israeli mtoa roho huyo.
Kila atakaye itakuwa vile mtu anaye moto, ukikanyaga moto hakuna ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama una viatu vya kwangu lazima
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu atakayekuja tunamfanya vibaya. Ubaya ubwela.
hatumwachi.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, hatumwachi mtu atakayekanyaga lazima afe. Ndio mwaka huu.
Kwa mnaanza na ngao ya jamii Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maanake ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31. Maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu. Asalamu alaykum, alaykum salam, kaifa alhali? Ya. Kwa hiyo nitarudi hapa tarehe 31 moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 3 ya mwezi wa 8.
Hivyo watangazaji wanajua kama tunachota.
Tukimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi, na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ahmed, Simba imekuwa na kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri, wanaokuja na wanaoondoka. Lakini tumeona Chama pamoja na kuwa ameondoka, lakini hamjampa mkono wa kwaheri kwa maana ya thank you. Kwa sababu gani?
Au kuna muda wake.
Acha.
Kila heri chama.
Thank you. Thank you chama.
Thank you hatujaona.
Kuna mtu sauti yake tunaingiliana si nani?
Ngoja najibu.
Unajipa mwenyewe.
Miaka 7, 6 sijui amekaa pale.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea anahesabika kama legend wa club.
So unalivua kofia.
Ile ni familia.
Ni familia. Kwa hiyo inatakiwa tumwage. Tumpe thank you.
Ila hamjampa.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you, tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamuaga Simba.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Nisaini wewe.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata
Shusha maiki, maiki, maiki.
akasaini hadi mkataba.
Mchana.
Tukaambia Kagoma mchezaji wa maana kabisa, wewe unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi ya bodi ya korosho, njoo huko ucheze na vijana wenzio.
Ambia shusha maiki.
Umeona bwana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha, sijui unaelewa, anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu sasa. Kwa hiyo akachana mkeka wa wa wa, akachana mkeka.
Sasa lakini yaani katika zote mliweka umri, mbona kwa nani wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani nani
Taarifa zenu za wachezaji wa msajili wengi mnaweka
hajaweka umri wake?
Mliweka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma mjaweka umri.
Chiko,
watoto wa 2000 jana.
eti kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Lakini sio issue, Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
21, 22.
Tufanye 22.
Mtoto wa 2000.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapo.
Kagoma na Rama mkubwa Rama.
Wewe na Kagoma wewe mzee.